Nini hukumu ya penalty ya wenye kukodisha nyumba? Unajua ukikodisha nyumba utaambiwa mwisho tarehe ngapi? Tarehe 5. Ukichelewa tarehe 5 utalipa ziada penalty. Je, yafaa hili kulipishana penalty? Je, yafaa kulipishana penalty? Ni sharti mwanzo tujue hii masala ya kukodisha ni kitu gani? Ijara. Kukodisha ni nini? Ijara. Ijara sharia ilituruhusu katika Uislamu kwamba mafaa kukodishana. Na ijara, mimi nikikodisha kwako, mimi huitwa mustajir na wewe ni ajiri. Wewe ndio mwenye kukodisha, mimi ni mwenye kukodishwa. Mungu nasi atatupa, asitupe hata za kukodisha watu, atupe za kukaa wenyewe inshallah ya Rabb. Lakini muhimu atupe za hoko. Uovu ni kwa hoko hutolewa free na ukakosa. Manake hapa mpaka ufa ni hayo. Wende mbio, hoko hazina haja mbio, kuwa mkweli na Mola wako atakupa tu. Hapa mpende kiongozi utakapokumpenda hakupi na wewe kiwanda, kiwanda hakupi. Sasa kuna mwenye kukodisha na mwenye kukodishwa. Tuko hapa, mimi na wewe tukikodishana, ile aqdi al-ijara, ile agreement, nikikwambia nikodishe mwezi, khalas, nikikukabidhi mimi mwenye kukodisha naweza kukwambia la, basi wewe mwenye kunikodisha huwezi kuvunja ile agreement mpaka ifike mwezi. Tuko hapa sasa. Hufai wewe kuniambia hii nimekukodisha kwa 20,000, tarehe 5 unilipe 20,000. Kawaida ijara hii yetu sisi twenda kikanuni, hatuendi kisharia. Kawaida ijara ni unilipe nikukodishe, na sisi kulipa pengine tukatukua miezi miwili, si ndio? Wahitaji ile deposit. Mimi nilikuwa ya zamani na hiyo deposit ya tupa ya soda tu. Kumbe nyumba pia zina deposit. Na ni sisi ukorofi wetu, manake wengine unakona baadaye wakatoka akakuatia nyumba ule akatoka bi. Sasa wao hukwambia ukitaka kutoka umwambie mapema, sawa, umwambie mapema. Haya, hizi zote ni kanuni. Kawaida mimi mpaka tarehe 5 muhimu, nataka tena ni renew agreement. Hii ndio sharia. Nataka tena ni renew agreement. Wewe una haki ikifika tarehe 5 tuko nyumba yako, na mimi nina haki ikifika tarehe 5 kuregeshe nyumba yako. Maanake kisharia mimi nimekodisha kwako, ikifika tarehe 6, ikifika tarehe 5, boss, kesho naitaka nyumba yangu. Ah, yeo kwa kesho nataka nyumba yangu. Mtu kwa chake hungiliwa, si mchango, mkalalewana na shibu kuombe nafasi. Sharia, mimi nazungumza nini? Sharia. Mimi sizungumzi kanuni, mimi nazungumza Islamic law. Mimi na wewe tumekubaliana mwisho tarehe ngapi? Tarehe 5. Ina maana wewe tarehe 6 waweza kunirejeshea, na mimi na wewe tarehe 6 waweza kuniambia nipa changu. Sawa? Haya yote tuwatane nayo. Tuje hapa. Je, yafaa mwenye nyumba kumwambia yule anayepangisha ikifika tarehe 6 hujanilipa kuna penalty ya 100? Haifai. Haifai. Sasa fanyeni mawili, msamehe tukua nyumba yako, ima msamehe au tukua nyumba yako, basi moja katika mawili. Kwa sababu wewe wanilipisha mimi kwa ajili ya nini? Ile penalty ni ya nini? Mmechelewa kulipa. Mwenyezi Mungu asema wa in kana dhu usratin fanadhiratun, ikiwa ni mkopo ule umenipa wewe kwa mkopo mpaka tarehe fulani, mimi ikiwa sina uwezo, umeambiwa sharia lazima unisubiri mpaka niwe na ikiwa mimi sina uwezo, Mungu amesema katika Qur'ani, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, lazima ikiwa hana uwezo msubiri mpaka aweze. Ikiwa ni mkopo, sema si mkopo nini, nipe jina nikupe hukumu. Wewe si umenipa nyumba, mimi sijakulipa, kwamba mimi nimeketi kisha ndio nifanye Nilipe. Sawa? Si mimi nalipa baada ya kuketi, maana yake mimi nimechukua ijara kwa deni, si ndio? Jamani, nyinyi nyote mna majumba yenu, Mungu awajalie wapo, lakini hizi sura wingi hapo ya kukodisha, mwalipa mketi au mwaketi ndio tukalipa, twaketi tukalipa. Zile deposit zile hazihesabiwi, zile ungoja ukitoka liangaliwe feni, mbona nimeshika kutu mimi? Yaani hata feni nikishika kutu nikatiwe mimi. Tuko hapa sisi twaketi ndio tufanye nini? Tulipe. Maana yake hili ni ijara kwa deni. Siku zote deni huwezi kumfunga mtu, deni huwezi kumzidishia mtu. Deni waweza kitu kimoja, hataki kukulipa na anao uwezo, shika chako, umeruhusiwa. Bwana, nilipe expenses zangu za nyumba. Sina. Simu hii, shika mpaka kulipa. Anao uwezo, hataki kukulipa. Nifahamini Kiswahili. Kuna mtu anao uwezo na hataki, akivua viatu msikitini tukua kati yake, akiweka pikipiki yake pale, mpe ustadhi mwenyewe ameshuka kwenye pikipiki, pamdai shilingi ngapi? 50,000. Rakazaje? Lakini cha yumu ete mwenyewe. Pikipiki ngapi? 60. Wewe tukua zako 50, 10 niregeshea za nini? Ile pikipiki yako. Ah, kumbe wewe umeiuza. Nenda kupata changu. Kwa sababu mimi nina uwezo lakini jeuri tu sitaki kukulipa. Umepewa nafasi hiyo. Lakini masala ya kuwa nikichelewa uniongezee on top, hili ni haramu, hili ni haramu, hili ni haramu wa ila. Sasa suluhisho lipi ili watu walipe? Basi si wewe umetoa. Kuna mtu hapa amekodisha nyumba bila deposit huko? Wallahi kwa shekhe, wana miezi shekhe tena si uongezewa miezi miwili. Hizi mashekhe ndio uongezewa zaidi. Mtu anene hapa ni shekhe kaketi bure. Akipata muimbaji atanena nina celebrity nyumbani to kapewa jumba bure na lakini uwe shekhe ndo zaidi, maana yake shekhe nyinyi mtazipata wapi? Sasa ndo makini ushike mapema. Sasa umelipa, mwambie bwana shekhe, tarehe 5 imefika, mimi nakata kwenye deposit moja, kwa hiyo yako imebakia deposit moja. Ina maana umeshajipa we mwenyewe warning wa kufanya nini? Kutoka, kwa sababu agreement mimi na wewe, ukitaka kutoka ndio ukitie deposit. Ah, mimi sitaki kutoka, basi nilipe. Hutoki, mimi na hesabu hili ni deposit. Ukimaliza wataka tena, lipa tena deposit mbili ndio tufanye agreement. Kwa nini upya? Lakini kumwongezea on top, yeye mwenyewe miskini hayalipwa na wewe muongezee tena, ni deni umemwongezea na mkutoki. Kwa hiyo ni makosa, lakini makosa makubwa zaidi jamanini ni wanaolipa watu mishahara. Tafadhalini, a'til ajira ujratahu kabla an yajifa araqahu. Mtume swalla sallam anasema mlipe alokufanyia kazi kabla jasho halijakauka. Wewe wajua huyu ni mfanyikazi wangu, huwaje mpaka ikapita tarehe 5 hujamlipa? Ni makosa. Matlul ghani dhulmu, kuchelewa kulipa anayeweza yaandikiwa dhulma, dhulma, dhulma. Na wengi Waislamu wana tabia hii, wengi Waislamu, na wengine utapata ni watu hawatoki misikitini, lakini huwanyanyasa wafanyikazi wao kuwalipa kwa wakati. Swala zangu zitakwenda patupu jamani. Dini ni muamala, ad-dinu al-muamala, kujua kuamiliana na watu, kujua kutekeleza haki za watu. Wajua haqullah mabniyun ala al-musamaha, haki za Mungu mara nyingi zimewekewa misamaha, misamaha, ofa za misamaha, lakini haqu nas mabniyun ala al-mushaha, haki za watu zimejengewa kwa kuhesabiana. Mpaka bwana pole, nisamehe, ninachelewa kukulipa, lakini wallahi we mlipe Mungu mbwa haki, jua ni neno zito alokwambia, kwa sababu ni haki yake. Umlipe tarehe ngapi? 5. Hukumlipa na kazi amekufanyia, madhambi unayo. Muombe radhi, mridhishe, mtaradhilie ili akusamehe. Kile sijione oye, siwajua tena mambo magumu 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 kwangu tu, mbona kwako si magumu? Mbona bili ya tahu ilipo kwa wakati nini? Wajua kwa walai nataka kufanya nini? Takata mimi tu ndo kwangu yamekuwa magumu, takwenda kupambana na Mungu. Wallahi watu hunyanyasa, matajiri wengi hunyanyasa watu katika ulipaji. Ina yako mengi Kuna wenye kwa dereva amepata pancha akatiwa kwenye mshahara wake, kwani aliliambia ile tairi pasuka? Akhi, kuna mambo mengine sisi Waislamu tufanyiana wallahi dhulma tupu, dhulma. Mfanye kazi hoteli, wako wapi wenye mahoteli hawakuya yo? Mtu amechukua chombo glasi kwa ameshika glasi aka kwa imeanguka, wewe lipishwa. Lakini miskini endao glasi kisahani kimemwanguka akakatiwa kwenye mshahara, makosa. Mzee Ali wani Mungu amemwokoa na mambo yake. Makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la tadribu imaakum bikasri inaikum fa inna likulli shay'in ajala, msiwapige wafanyikazi wenu kwa kuvunja vyombo. Kila kitu Mungu amekiwekea wakati. Wallahi kuna watu majumbani wakati ya mshahara, sikubali bwana, univunjia hivi tusahani, wanivunjia sahani zangu. Tena kuvunja mwenyewe, pengine mimi chai kikombe ametia chai kwa kimepasuka, yeye ni ile chai iliyopasua atakatiwa kwenye mshahara. Makosa, madhambi. Wewe kata na yeye akukatia kwenye thawabu, wewe huoni, wewe ona leo umemkatia nini mshahara, lakini yeye kesho atakukatia nini thawabu ukiwa unazo. Ikiwa huna, kinyume yale madhambi anofanya yeye anakupa wewe dhambi, raha ya dhambi alipata yeye, madhambi mwenyewe, madhambi yatakuya kwako. Subhanallah. Na wako wengi, kuna watu hufanya masia wakastarehe na yale masia, lakini dhambi zikaenda kwa wengine, watu wawili wale wadhulumu na wanaowazungumza. Hawa watu wawili, dhambi za mwenye masia huzipata wao, alodhulumu na anayemzungumza. Simuona madhambi yako yeye lile basha kubwa, yeye basha afanyao yeye madhambi yapatao yule malaya mkubwa, umalaya afanyao yeye dhambi upatao kwa kumzungumza. Subhanallah, hatari hatari sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Na nyinyi mzingia masala ya sensitive mkayauliza. Haya, na kuadhiniwe.